Barabara kabisa mtazamaji, hujambo mahali popote ulipo, natumai umzima. Sisi hapa studioni hatuna neno. Karibu kwenye makala ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni, na makala haya ni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, kila Jumamosi tumekuandalia taarifa kutoka ulimwenguni kote, na baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo ni pamoja na watu kote duniani washerehekea mwaka mpya wa Kichina wa Joka,
Na juhudi za kukomesha mzozo baina ya Israel na Hamas huko Gaza zaendelea.
na waziri wa usalama wa kitaifa nchini Marekani aondolewa wadhifani na bunge lililodhibitiwa na wanachama wa Republican.
Bila shaka ndizo taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo, japo kiduchu tunatoa mwaliko wa mapema sana. Twende sawa uweze kupokea taarifa hizi na nyingine kindakindaki.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Nchi mbalimbali kote duniani ziliandaa sherehe za maadhimisho ya mwaka mpya wa Kichina wa Joka kwa tamasha za kipekee za utamaduni wa Kichina. Tazama.
Nchini China, miji mbalimbali iliandaa tamasha za kukaribisha mwaka huo mpya kwa mbwembwe za kipekee. Na huduma za kitaifa za posta huko Mongolia zilitoa stempu maalum ya kukaribisha mwaka wa joka zilizo na picha za joka wawili waliogunduliwa na wataalamu wa masuala ya kale wa Mongolia na China katika jimbo la Arkhangai magharibi mwa Mongolia. Na tamasha ya kusherehekea mwaka huo mpya iliandaliwa huko Bratislava, Slovakia, ambako wanamuziki wa Kichina waliwatumbuiza watazamaji. Na taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania ilisherehekea mwaka huo mpya huku wanafunzi wanaojifunza lugha ya Kichina wakicheza ngoma na nyimbo za kuandaa mazoezi ya Kung Fu. Na mamia ya Wakenya waliungana na jamii ya Wachina kusherehekea mwaka huo mpya katika taasisi ya Confucius iliyoanzishwa mwaka 2005 katika chuo kikuu cha Nairobi, ambapo naibu wa chancellor wa chuo hicho kikuu Stephen Kiama alisema taasisi hiyo ni fursa muhimu ya mabadilishano ya kitamaduni baina ya China na Kenya. Tamasha hizo pia ziliandaliwa jijini Paris, Ufaransa, jijini London, Uingereza, Marekani, New Zealand, Australia, Ivory Coast, Myanmar, miongoni mwa nchi nyingine. Na sekta ya utalii nchini Uturuki ilisema inatazamia kuwakaribisha watalii zaidi wa Kichina wakati wa sherehe hizo za siku 8. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Namna Rais wa Palestina Mahmoud Abbas alikutana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, ambapo walijadili masuala mbalimbali yakiwemo utaifa wa Wapalestina na hali katika ukanda wa Gaza.
Abbas alisema kuwa amani na usalama unaweza kuafikiwa kupitia suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili kuambatana na rasimu za uhalali wa kimataifa, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Kipalestina Wafa. Kwenye mkutano huo, Abbas alikariri umuhimu wa kuharakisha uwasilishaji misaada zikiwemo dawa na chakula na utoaji maji, umeme na mafuta huko Gaza. Wakati huo alikariri upinzani wake dhidi ya kuondolewa kwa Palestina kwenye makazi yao. Pia alionya kuhusu madhara ya operesheni yote ya kijeshi ya Israel jijini Rafah, kusini mwa ukanda huo, kuwashurutisha wakazi kutoroka, akikariri kwamba Gaza ni sehemu muhimu ya taifa la Palestina. Vilevile alikariri umuhimu wa Marekani kutambua taifa la Palestina na kuihimiza kuunga mkono wanachama kamili wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa. Kwingineko, wanachama wawili wa kundi la Kishia la Amal nchini Lebanon na raia wawili waliuawa kwenye mashambulizi ya Israel kusini mwa Lebanon, kwa mujibu wa duru za kiusalama nchini Lebanon.
Wakati huo, kwenye taarifa, kundi la Hezbollah lilitangaza kwamba wapiganaji wake walitekeleza mashambulizi kadhaa dhidi ya maeneo ya Israel kwenye mpaka wa Israel na Lebanon na kituo cha jeshi la Israel. Makabiliano baina ya kundi la Hezbollah na Israel yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 260 upande wa Lebanon, wakiwemo wanachama 185 wa kundi la Hezbollah na raia 44 kwa mujibu wa duru za kiusalama za Lebanon. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Mikutano ya halaiki iliandaliwa kote nchini Iran kusherehekea miaka 45 ya ushindi wa mageuzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 nchini humo.
Mikutano hiyo iliyohudhuriwa pia na maafisa wa nchi hiyo na makamanda wa kijeshi ilianza kwa pamoja mwendo wa saa 3 asubuhi za nchi hiyo kwenye miji 1400 na vijiji 35,000 kote nchini Iran, kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim. Katika jiji kuu Tehran, watu waliandamana kutoka maeneo 13 kuelekea uga wa Azadi ambako Rais Ibrahim Raisi alitoa hotuba yake. Rais alisema kuwa raia wa nchi hiyo wamefanikiwa kukabiliana na changamoto zilizosababishwa na mahasimu wa nchi hiyo, kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti ya afisi yake. Alisema kuwa Iran haitegemei upande wowote ila inajifanyia maamuzi na kuchukua hatua huru. Kadhalika alishtumu uhalifu wa Israeli huko Gaza unaotekelezwa kwa usaidizi wa mataifa ya Magharibi yanayodai kutetea haki za kibinadamu. Kwenye mikutano hiyo, raia waliimba nyimbo na kubeba mabango ya kuunga mkono Iran, mageuzi ya Kiislamu na Wapalestina. Kadhalika walishtumu Marekani na Israeli. Wakati wa mikutano hiyo, makombora ya kujiundia na vifaa vya kuyarusha vilionyeshwa. Mageuzi ya Kiislamu ya mwaka wa 1979 nchini Iran yalifanikisha kung'atuliwa kwa utawala wa Shah ulioungwa mkono na Marekani na kuanzisha uongozi wa Ayatollah Ruhollah Khomeini ambaye ni marehemu mwanzilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tuelekee nchini Marekani. Juma moja baada ya kura ya kumwondoa wadhifani kushindwa, bunge la wawakilishi linalodhibitiwa na wabunge wa chama cha Republican nchini humo lilipiga kura kumwondoa wadhifani waziri wa usalama wa kitaifa wa nchi hiyo Alejandro Mayorkas, na hivyo kumfanya waziri wa kwanza kuondolewa wadhifani katika muda wa takriban miaka 150.
Mnamo tarehe 6 mwezi huu, Mayorkas alinusurika kwa tundu la sindano kura kumwondoa wadhifani katika bunge hilo, huku wabunge 214 wakiunga mkono na 216 wakipinga. Hata hivyo, kwenye kura nyingine wabunge 214 waliunga mkono huku 213 wakipinga, ambapo wabunge watatu wa Republican walikihama chama chao na kujiunga na kile cha Democratic kupinga kura hiyo. Mayorkas aliondolewa wadhifani kwa kukataa kutii sheria katika kutekeleza sera mpakani na kukiuka imani ya umma. Wabunge wa chama cha Republican walidai kwamba Mayorkas hakutimiza majukumu yake. Hata hivyo, Wizara ya Usalama wa Kitaifa na wabunge wa chama cha Democratic katika bunge la Congress walipuuzilia mbali juhudi za kumwondoa Mayorkas wadhifani, wakisema zinachochewa kisiasa. Kura hiyo ilijiri huku Biden akikabiliwa na shinikizo kwamba ashughulikie ongezeko la wahamiaji kutoka mpakani wa kusini mwa nchi hiyo, huku shinikizo hizo zikitolewa na wakosoaji wa chama cha Republican na pia mamea na magavana wa chama cha Democratic kote nchini humo. Wabunge wa Republicans wamejaribu kutumia hatua kumwondoa Mayorkas wadhifani kushughulikia wasiwasi wao kuhusiana na sera za mpakani za Rais Biden. Hata hivyo, wabunge hao wa Republican wakishirikiana na Donald Trump pia walitekeleza juhudi katika kusambaratisha mkataba wa pande mbili kuhusu usalama wa mpakani na misaada ya kigeni. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Thailand. Aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Thaksin Shinawatra ataachiliwa hivi karibuni kwa mujibu wa waziri wa sheria Tawe Sodosong.
Tawi aliwaarifu wanahabari kabla ya kuhudhuria mkutano wa baraza la mawaziri kwamba Thaksin ni miongoni mwa wafungwa 930 walioidhinishwa kuachiliwa mwezi huu. Thaksin wa umri wa miaka 74 ataachiliwa huru kwa vile ana umri wa zaidi ya miaka 70 na pia anaugua. Anatarajiwa kuachiliwa huru mwishoni mwa juma hili baada ya kuhudumu kifungo cha takriban miezi 6 gerezani. Alikuwa ameenda uhamishoni kwa zaidi ya miaka 15 na akarejea nchini Thailand mwezi Agosti mwaka uliopita, na muda mfupi baadaye akakamatwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 8 gerezani kuhusiana na mashtaka kadhaa. Hata hivyo, alipelekwa hospitalini kutoka kwenye gereza moja jijini Bangkok kutokana na matatizo ya kiafya na amesalia humo tangu wakati huo. Mnamo mwezi Septemba mwaka uliopita, mfalme wa Thailand Maha Vajiralongkorn alipunguza kifungo cha Thaksin hadi mwaka mmoja kufuatia ombi lake la msamaha wa kifalme. Thaksin alikuwa waziri mkuu wa nchi hiyo ya kusini mashariki mwa bara Asia kuanzia mwaka 2001 hadi 2006 na alikuwa ameenda uhamishoni tangu mwaka 2008. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Nchini Marekani, bunge la Senate nchini Marekani linalothibitiwa na wabunge wa chama cha Democratic liliidhinisha mswada kwa Ukraine, Israel na washirika wake wengine wa kigeni kupitia kura muhimu, ingawa kura hiyo ilipingwa na wabunge wa chama cha Republican kwani haijumuishi marekebisho makubwa ambayo wabunge hao wamesema ni muhimu kwa usalama wa mpakani.
Kura hiyo iliungwa mkono na wabunge 67 na kupingwa na wabunge 32. Iliitishwa na kiongozi wa wengi katika Senate Chuck Schumer wa chama cha Democratic kutoka New York katika juhudi za kuhakikisha msaada wa dola bilioni 6 za Kimarekani kwa Ukraine na pia dola bilioni 35 kwa Israel, washirika wengine wa kigeni na masuala mengine muhimu ya kiusalama. Schumer alichukua hatua hiyo ya kutenganisha misaada ya kigeni na mkataba wa pande mbili kuhusu usalama wa mpakani uliojumuishwa kwenye mswada wa awali wa sheria hiyo uliokataliwa na wabunge wa chama cha Republicans katika bunge la Senate, kwa vile marekebisho kwa sera ya uhamiaji nchini humo yalizua utata na yamekuwa kikwazo katika kuidhinisha msaada wa kifedha kwa Ukraine na Israel. Kwingineko, wanajeshi 100 kutoka Ukraine walirejea nchini mwao kufuatia mpango mwingine wa kubadilishana wafungwa na Urusi, kwa mujibu wa makao makuu ya ushirikishi wa ushughulikiaji wafungwa wa kivita. Miongoni mwa wale walioachiliwa ni zaidi ya wanajeshi 80 waliopigania jiji la Mariupol na kiwanda cha chuma cha Azovstal. Kadhalika, wanajeshi walioshiriki kwenye vita huko Donetsk na Luhansk waliachiliwa kwenye mpango huo. Yamkini 28 kati ya wale walioachiliwa walikuwa wakiugua au kuwa na majeraha mabaya. Ukraine na Urusi zimebadilishana wafungwa mara 51 tangu mwezi Machi mwaka 2022. Jumla ya raia 3135 wa Ukraine waliokuwa wamezuiliwa kufuatia mzozo baina ya Urusi na Ukraine wameachiliwa chini ya mpango huo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Turejee hapa barani Afrika. Mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa yalitangaza takwimu za kuvunja moyo kwamba watoto 700,000 nchini Sudan wanakabiliwa na viwango vya juu vya utapiamlo kutokana na mzozo unaoendelea nchini humo.
James Elder ambaye ni hatibu wa shirika la UNICEF alisema kuwa watoto milioni 4 wamepoteza makazi nchini Sudan, hii ikiwa idadi kubwa zaidi duniani. Afisi ya Umoja Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu hivi majuzi ulitoa wito wa ufadhili wa dola bilioni 2.7 za Kimarekani kushughulikia mahitaji ya dharura nchini Sudan, lakini ni asilimia 4 pekee ya ufadhili huo iliyopatikana. Haya yanajiri huku mzozo mbaya ulioanza mwezi Aprili mwaka uliopita ukiendelea, ambapo makundi hasimu hayajadhihirisha ishara yoyote ya kutii juhudi za kuleta amani. Kwenye ziara ya hivi majuzi ya Elder katika eneo la Darfur nchini Sudan, alibainisha kwamba kati ya zaidi ya watoto 700,000 wanaokumbwa na viwango vya juu zaidi vya utapiamlo, Shirika la UNICEF huenda likaweza kushughulikia chini ya nusu ya idadi hiyo bila ufadhili wa kutosha.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya Dunia Wiki Hii.
Usiende mbali mtazamaji, Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya. Na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na ukame wa muda mrefu, raia milioni 21 wa Afghanistan, hii ikiwa ni takriban nusu ya idadi ya watu nchini humo, hawapati maji, kwa mujibu wa naibu mkuu wa shirika la mpango wa kitaifa wa mazingira nchini humo, NEPA, Abdul Salam Hakani.
Hakani pia alisema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yameharibu 3% ya eneo la misitu katika nchi hiyo iliyoathiriwa kutokana na vita na kupunguza kiwango cha mvua kwa 37%. Afghanistan imekumbwa na ukame kwa miaka mingi, hali ambayo imesababisha kupungua kwa kiwango cha maji chini ya ardhi, ikiwemo katika jiji kuu Kabul, huku maeneo makuu yanayokaliwa na watu milioni 6 jijini humo yakikabiliwa na uhaba mkubwa wa maji. Wakati huo huo, Rahula Amin ambaye ni mkuu wa idara ya mabadiliko ya tabia nchi katika NEPA alinukuliwa na shirika la habari la Tolo News alisema kuwa ili kutatua matatizo yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, takriban dola bilioni 20 za Kimarekani zinahitajika. Kadhalika, naibu waziri wa elimu ya juu nchini Afghanistan Latfullah Karkwar alisema kuwa kongamano la kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ambapo wataalam kutoka Afghanistan na wale wa kimataifa litaandaliwa hivi karibuni katika chuo kikuu cha Nangarhar jijini Jalalabad, mashariki mwa nchi hiyo. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alihimiza juhudi za kimataifa za kukabiliana na changamoto zinazotokana na uhaba wa chakula na mizozo inayosababishwa na hali ya anga.
Akihutubu kwenye mjadala wa maafisa wa ngazi za juu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu athari za mabadiliko ya hali ya anga na uhaba wa chakula katika kudumisha amani na usalama duniani, Guterres alitoa wito wa hatua za kimataifa za kujenga hatima endelevu isiyo na njaa na vita. Alielezea jinsi majanga ya hali ya anga na mizozo huzidisha ukosefu wa usawa, kuhatarisha riziki na kuwafanya watu kupoteza kazi na hivyo kusababisha taharuki na mizozo, hasa kwenye maeneo yaliyo na taasisi hafifu na jamii zilizotengwa.
Where wars rage.
Akibainisha athari kwa wanawake na wasichana, Guterres alisema kuwa wao ndio hupata pigo kubwa zaidi. Alisema kuwa majanga ya hali ya anga huathiri uzalishaji chakula, yakiwemo mafuriko na ukame ambazo huharibu mimea, mabadiliko ya bahari ambayo huvuruga uvuvi, ongezeko la viwango vya maji baharini huharibu ardhi na maji safi, huku mabadiliko ya hali ya anga yakiathiri mavuno na kusababisha kuenea kwa wadudu waharibifu. Alibainisha hatua kadhaa muhimu za kukabiliana na vitisho hivyo, ikiwemo kutii sheria za kimataifa za kibinadamu, ufadhili kamili wa shughuli za kibinadamu, usuluhishaji mizozo, juhudi za kuafikia malengo ya maendeleo endelevu, hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na ufadhili wa kifedha. Kwingineko, maandalizi ya kikao cha sita cha Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira kitakachoandaliwa kuanzia tarehe 26 mwezi huu hadi tarehe mosi mwezi ujao yanakaribia kukamilika, huku mkurugenzi mkuu wa shirika la UNEP Inger Andersen alisema kuwa zaidi ya wajumbe 3,000 wa serikali, viwanda, mashirika ya kijamii na wasomi wamethibitisha kushiriki kwenye hafla hiyo ambayo hufanyika mara mbili kwa mwaka.
Shirika la UNICEF linashughulikia athari za mafuriko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mto Kongo ukiongezeka kufikia viwango ambavyo havijashuhudiwa katika muda wa zaidi ya miaka 60 na kukithiri kwa chamko la ugonjwa wa kipindupindu.
Majimbo 18 kati ya 26 nchini humo yameathirika kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika muda wa miezi kadhaa iliyopita, huku zaidi ya watu milioni 2 wakihitaji misaada, kwa mujibu wa makadirio ya afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu shirikishi wa masuala ya kibinadamu OCHA. Maji ya mafuriko yameharibu takribani nyumba 100,000, shule 1325 na vituo 267 vya afya, huku mimea ikiharibiwa na hivyo kuibua hofu ya uhaba wa chakula kwenye baadhi ya maeneo, huku zaidi ya asilimia 40 ya visa vya maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu vikigunduliwa kwenye maeneo yaliyofurika au yanayokabiliwa na hatari ya kufurika. Shirika la UNICEF pia limeimarisha juhudi za kudhibiti chamko lililoko linalotishia kukithiri zaidi. Watabiri wa hali ya anga walionya kwamba mvua zaidi itanyesha na hivyo kuzidisha uwezekano kwamba ugonjwa huo utaenea kutoka kwenye maeneo ulikozuka kupitia mto Kongo hadi kwenye mji wa Kisangani na baadaye jiji kuu la Kinshasa. Katika hali sawa na hiyo, mnamo mwaka wa 2017 ugonjwa huo ulienea kote nchini humo na kusababisha takribani visa 55,000 vya maambukizi na zaidi ya vifo 1,100. Mwaka uliopita, zaidi ya visa 50,400 vya maambukizi ya ugonjwa huo na vifo 462 vilinakiliwa nchini humo na kuufanya kuwa mojawapo wa mchamko mkubwa zaidi duniani kulingana na shirika la afya duniani WHO. Zaidi ya asilimia 80 ya visa vya maambukizi ya ugonjwa huo katika maeneo ya Afrika Magharibi na Kati vilinakiliwa huko DRC. Shirika la UNICEF linatoa maji safi ya kunywa, vifaa vya kusafisha maji na vifaa vya kimatibabu kwenye maeneo yaliyoathirika, huku likishirikiana na maafisa kuhakikisha huduma za kuwatunza watoto zinaendelea, zikiwemo kuwaunganisha tena watoto na familia zao. Vilevile, shirika hilo linasambaza vifaa vya kuzuia maambukizi na kuanzisha vituo vya unawaji mikono na pia kutoa hamasisho na kuimarisha vituo vya matibabu ya ugonjwa huo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika kilikabidhi vifaa mbalimbali vya uhifadhi salama wa chanjo kwa serikali ya Zambia.
Vifaa hivyo vilitolewa kwa ushirikiano na shirika la UNICEF na wakfu wa Mastercard. Lal Pontriek, ambaye ni mkurugenzi wa kituo hicho katika kanda ya kusini mwa Afrika, alikabidhi vifaa hivyo kwa waziri wa afya nchini Zambia, Sylvia Masebo, akisema kuwa vitasaidia nchi hiyo pakubwa katika uhifadhi wa chanjo. Hata hivyo, aliibua wasiwasi kwamba bara hili bado linaagiza asilimia 99 ya chanjo na pia zaidi ya asilimia 90 ya dawa na huduma za kimatibabu kutoka nje, na kwamba hali hiyo ni sharti ibadilike ili kuimarisha hali ya afya barani humo. Kadhalika alisema kuwa kituo hicho kimenunua vifaa vya kimatibabu vya kuzuia na kukabiliana na maambukizi ambavyo pia vitawasilishwa nchini humo. Kwa upande wake, Masebo alikishukuru kituo hicho kwa vifaa hivyo, akisema mchango huo ni sehemu ya mpango wa kituo hicho unaoambatana na azma ya serikali ya kuhakikisha kuna chanjo na kunusuru maisha na kuimarisha uwezo wa kuzihifadhi. Naye Henry Heikura, ambaye ni naibu mwakilishi wa shirika la UNICEF nchini Zambia, alisema kuwa vifaa hivyo vitaimarisha juhudi za kushughulikia dharura na pia upatikanaji wa huduma za chanjo hasa wakati wa michamko ya magonjwa. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Tuangazie mchango wa China katika mataifa kote ulimwenguni, ambapo China sasa imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, muundo msingi na aina nyingine za uhusiano kama hivi.
Na kundi la 24 la maafisa wa kimatibabu kutoka China lilitekeleza upasuaji wa uvimbe kwenye pua ya mgonjwa mmoja katika jiji kuu la Zambia, Lusaka. Aliwasifu madaktari hao kwani uvimbe huo haukurejea tena, ilhali awali ulikuwa ukirejea baada ya kila miezi miwili au mitatu, huku akisema kuwa madaktari hao wa Kichina wameleta afueni kwa wagonjwa nchini mwake.
Na China na Zimbabwe zilitilia saini mkataba wa kutekeleza mpango wa upasuaji wa mtoto wa jicho ambapo wataalamu wa macho wa Kichina watapelekwa nchini humo kufanya upasuaji huo bila malipo. Balozi wa China nchini Zimbabwe Zhou Ding alitia saini mkataba huo kwa niaba ya serikali ya China, huku naye waziri wa afya wa Zimbabwe Douglas Mombeshora akiutia saini kwa niaba ya serikali ya nchi hiyo. Nchi hizo mbili zina historia ndefu ya ushirikiano wa kimatibabu tangu mwaka 1985 ambapo China imepeleka makundi 20 ya madaktari nchini Zimbabwe. Na kundi la tatu la madaktari wa Kichina nchini Kiribati lilizuru jamii ya Betio katika jiji kuu Tarawa kutoa huduma za matibabu bila malipo kwa wakazi. Na ingawa huduma za mtandao hazijafika kwenye maeneo mengi ya mashinani nchini Uganda, wakulima chipukizi wananufaika kutokana na mafunzo ya simu za mkononi yanayotolewa na kampuni ya kiteknolojia ya China ya Huawei, ambapo wanapata ujuzi wa kutumia mtandao kufanya utafiti kuhusu mbinu za kuimarisha mavuno yao na kuuza mazao yao. Makamu wa Rais wa Uganda Jessica Alupo alipongeza kampuni ya Huawei kwa kuwapa vijana na wafanyabiashara uwezo wa kuimarisha ajira. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Kufikia hapo mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo katika makala ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka Beatrice, wanasema lisilobudi hubidi, na tunafika mwisho wa Dunia Wiki Hii.
Hubidi.
Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.
Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini Kenya KBC na shirika la Xinhua kutoka China, asante sana kwa muda wako. Tukutane wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.